Saido aipania Yanga. Godfather Bujumbura, kiungo wa soka ambaye alipata umaarufu mkubwa akiwa katika klabu ya Yanga, Saido Ntibazonkiza amefunguka kuwa mechi yao ijayo dhidi ya Yanga kwake anaitazama kwa umakini mkubwa. Saido ambaye alifunga bao moja na kutoa asisti ya bao kwenye ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Ruvu Shooting katika mchezo wa Jumatano, alisema kila mechi kwake atakuwa anacheza kama fainali na hata kwenye mchezo wao ujao na Yanga atacheza kwa hali ile ile. Akizungumzia mchezo huo unaotarajiwa kupigwa kesho Jumamosi kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, Saido alisema kwamba, na nukuu hapa alichokizungumza: "Kwangu kila mchezo na ucheza kama fainali, sio mimi tu bali kila mchezaji kwenye timu yetu anacheza kwa moyo huo. Ndiyo, Yanga ni timu kubwa na siwezi kusema neno lingine tofauti na kwenda kujituma zaidi na kuweza kuisaidia timu yangu kupata alama tatu muhimu. Hayo ndiyo malengo yangu pamoja na timu, alisema Saido Ntibazonkiza. Saido aliondoka kwa mazingira yasiyotarajiwa na wengi mwishoni mwa msimu uliopita kwa madai ya awali ya kuwa mtovu wa nidhamu na kisha baadaye ikaja taarifa kuwa ameondoka kwenye klabu hiyo kwa makubaliano ya pande zote mbili. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Kanouté aleta shangwe Simba, aanza gym. Jopo la madaktari wa Simba wamemweka chini ya uangalizi kiungo wao mkabaji Sadio Kanouté sambamba na kuanza mazoezi ya gym ili kuhakikisha anarejea uwanjani mapema. Kiungo huyo raia wa Senegali aliugua ghafla mafindofindo na kumsababishia lazwe huku akiwekewa drip saa chache kabla ya Kariakoo Derby iliyochezwa wikendi iliyopita. Msenegali huyo baada ya kukosekana kwake, nafasi yake ilichezwa na mkongwe Jonas Mkude ambaye amepoteza nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo chini ya kocha Juma Mgunda. Akizungumza na Championi, kocha mkuu wa timu hiyo Mgunda alisema kuwa kiungo huyo amepata nafuu na Jumatatu alianza mazoezi ya gym chini ya uangalizi. Mgunda alisema kuwa kurejea kwa kiungo huyo atafanya mazoezi ya gym kwa muda wa siku 3 kuanzia Jumatano hadi Ijumaa kabla ya kuungana na wachezaji wenzake katika mazoezi ya pamoja. Aliongeza kuwa kurejea kwa kiungo huyo kutampa wigo mpana wa kuchagua mchezaji atakayehitaji kumtumia katika mchezo husika uliopo mbele yao. Na nukuu hapa alichokizungumza. Kanouté amepata nafuu hivi sasa baada ya kuugua ghafla. Hivi madaktari wameshauri aanze mazoezi ya binafsi ya gym kwa muda wa siku 3. Katika kipindi chote hicho atakuwa chini ya uangalizi wa madaktari watakaosimamia maendeleo ya afya yake ili kuhakikisha anapona kwa haraka. Na amewekwa chini ya uangalizi kwa hofu ya kujitonesha ili asirejee tena katika kuugua kwake kutokana na kuhitajika kwa haraka katika timu, alisema Juma Mgunda. Ili wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.